Yanayoendelea nchini mwetu, unaweza kujikaza kukaa kimya, lakini roho inakusuta, yaani roho inakususubika. Jamani, toka mimi nimezaliwa sikuona hivi vitu vinavyoendelea sasa hivi. Kwanza kabisa nataka nije kwa kitu cha Gwajima. Gwajima kuongea watu kutekwa na kufungiwa kanisa, kufunga kanisa, mtu aliyefunga kanisa, watu wamefunga kanisa, tuseme wana akili kama za minyoo, minyoo ya chooni. Yaani kwenye mtu mwenye, mimi ni CCM damu, kinichinja hivi ni CCM damu damu, lakini nimekaa kimya, roho inanisuta, yaani roho inanisukuma, roho inanisuta. Hapana, yeye kafanya kosa, inakuwaje mwende mkafunge kanisa zake zote? Kama yeye kuna kosa ambalo ulifanya, kwa nini asikamatwe yeye kama yeye? Makanisa yake yakiendelea kuwa wazi, watu wakaendelea kuabudu Mungu na kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yaani mfunge makanisa yake nchi nzima. Hizo ni akili za minyoo, hizo ni akili za mavi, hizo ni akili za maharisho. Ninaongea kabisa kutoka moyoni. Mambo yanayoendelea ni yanaumiza sana. Halafu kuna yule msenge baridi mwenye kipala, kuna kanisa lilikuwepo pale, si ni Ubungo kama sikosei, si sehemu gani, waumini wa Gwajima wamesema waende kujiegesha pale, waanze kusali pale. Yaani last week ilitangazwa wako pale wameanza kuabudu. Wiki iliyofuata kanisa limevunjwa. Halafu mtu kasa anakuja na mapungu yake, unajua tulikuwa tumeshawapa warning muda mrefu, wamejenga kanisa barabarani, msitu wa barabara. Hivi mmeshakafanya Watanzania wote matahira jamani? Ni bora at least mngeacha hata miezi 6 au miezi kadhaa, mkaenda kuongea na wale wachungaji wale kanisa, mkaongea nao, jamani, tulishawapa nani siku nyingi, na wao wakatangaza, jamani, tulishapewa hapa muda mrefu uoni, kwa hiyo tumepewa miezi 3 mbele, tuangalie pa kwenda. Lakini kitu cha kwamba ametangaza kwamba waumini mpaka Gwajima ameenda kusali pale, Jumapili inayofuata kanisa limeshavunjwa, halipo. Hapana, serikali chini ya Samia Suluhu Hassan, mrudie kujitafakari. Akili zenu sio nzuri, akili zenu sio nzuri, ni akili za funza kabisa, akili za funza. Na anayeongoza hayo yote ni nyuma pia ambayo yupo Jakaya Mrisho Kikwete. Acha masuala yako ya kisenge, rafiki yangu, nakupenda sana, natamani gani univue chupi, lakini una mambo ya kisenge sana. Unajifanya unakula na kupuliza. Umekuwa rais, mke wako akawa yuko huko bungeni, nani kwenye uraisini, umetoka ni mbunge, Ridhiwani ni mbunge, na vibagarashia wote umeweka serikalini, halafu sasa hivi ndio unaendesha serikali kiboya. Acha mambo yako ya kisenge rafiki yangu, acha mambo yako ya kisenge, mambo ya kifirauni acha. Hata kama unavuliwa chupi wewe Kikwete, hata kama unafirwa, acha mambo ya kufirwa, tuliza mkundu chini. Umemtoa Harmonize Wasafi ukajificha kwenye kimvuli cha nani? Cha yule msenge baridi. Tunakujua sana. Hapo una pesa za kuweza kula mpaka miaka milioni wewe na familia yako bila kufanya kazi ya design yoyote. Lakini unajifanya unavaa magunia, unajifanya unavaa vichupi, unajifanya unavaa vitu gani, pamoja na huyo mwanamke wako ndiye mtoma na kumfila Samia. Nimekuja nimekasirika, mmenichefua. Nilisema kuna siku namwaga mboga. Na kitu kingine, mnajua inakuja CCM2. CCM2 inakuja, ndio maana mnaona baadhi ya wa CCM wanajitoa, wamejisimamisha, hatutaki.
Wanakuja ambao hiyo CCM 2 imeundwa na hii serikali, watakuja wataishambulia CCM 1. Hello. Halafu wao ndio watachukua madaraka, ionekane kwamba chama kingine kimekuja kimechukua madaraka. CCM 2 ni ile ile, ni watu ni wale wale. Kitu kingine, tumekasirika sana wananchi wote Tanzania nzima na wana CCM ambao ni wana CCM wenzangu wote, kwa kutoa vyama vyote bungeni na kubaki chama kimoja. Ni aibu, ni aibu sana kwa taifa. Sisi nchi yetu ni ya vyama vingi. Kutoa Chadema kwenda kumkamata Lissu na kumfunga na kumtesa hivyo, it's not a big deal. Na kutoa bungeni wote mkabakia wenyewe, yani mnaturudisha miaka ambayo hata sisi hatujazaliwa, hatujamwona hata Nyerere. Yani mnaturudisha miaka ambayo hatuelewi jamani. Acheni.
Hali ya Watanzania mpaka sasa si shwari. 90% ya Watanzania hawana amani na serikali yao. 90% ya Watanzania wanaishi maisha ya mateso. Mpaka sasa watu milioni 3 wametoka kwenye makanisa waliokuwa wanasali, wanasali mitaani kwa sababu ya serikali. Wakajitafutia sehemu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao. Ukumbi waliotafuta nao pia serikali kwa kutumia mtu mmoja ameufungia ule ukumbi. Na haya ndo ambayo nayasema siku zote, tunahitaji nchi yenye uhuru, sio wa serikali tu, uhuru wa wananchi. Tunahitaji nchi ambayo itakuwa yenye amani kwa kila mmoja. Haiwezekani watu wachache wanafanya watu wengi kuishi maisha magumu. Bado nalia na Tanzania. Tanzania, Tanzania nchi yangu. Viongozi hawa wanaokuongoza wamerogwa na nani? Viongozi hawa wamekumbwa na nini? Viongozi hawa waliletwa na nani? Mimi ninaamini viongozi hawa wameletwa na watu ambao hawaitakii amani Tanzania, hawalitakii amani taifa hili, hawataki maendeleo katika nchi hii. Wapo kwa ajili ya kufuja mali za wananchi, wapo kwa ajili ya kudunda tu na maisha yao. Hawako tayari kutekeleza yale ambayo wananchi waliowaajiri kwa kuwapigia kura wanayataka. Hawa watu wamegeuka kuwa na kiburi kama Sodoma na Gomora, wamegeuka kuwa mafilauni, wamegeuka kuwa watesaji. Hawa watu wakikosolewa tu ni shida, eh? Walianza kwa wananchi kwa kuwateka, walianza kwa wananchi kwa kuwaua. Mzee Kibao aliuawa na kuteseka kifo kibaya. Mzee Kibao. Taimu hii wamehama, wamekuja kwenye kufungia hawa waandishi wa habari, wanaharakati ambao wanazungumzia masuala haya haya na upuuzi wa serikali kwenye redio mbalimbali. Wameanza kuwafungia eti hawahitaji, hawana sifa. Mnataka kuniambia nyinyi watu wa mamlaka hamkuwepo tangia hawa waandishi wa habari wanaanza hiyo kazi? Je, hamkuona kilichokuwa kinaendelea? Kwa nini mwatese namna hii hawa mliowafungia? Ikumbukwe wana familia kama nyie, wanategemewa kama nyie, lakini leo hii mnawafungia, eh? Eh? Au ndo mnatumia ule msemo wa kusema ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni, au adui yako muombee njaa? La hasha, la hasha, hapo mmejikaanga wenyewe. Na saizi tunawasikia huko mliko kwenye chama chenu ambacho kimeshika hatamu, tayari mmeshaanza kutekenyana wenyewe. Na waambieje, vita vya panzi furaha ya kunguru. Uroho wa madaraka utawaponza, uroho wa kujipatia vyeo utawaponza.
Ikiwa katiba yenu tu mnaivunja, je, mtaweza kulinda nchi hii? Mtaweza kuheshimu katiba ya nchi hii? Na ndio maana sisi wananchi tulio wengi tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko. Tunaendeleza ule msemo wa chama kimoja cha upinzani kinachosema kwamba no reform no election. Hali hii mnataka kutupeleka kwenye uchaguzi na hali hii? Ikiwa mmeanza kutiana mikwaju nyinyi kwa nyinyi, je, huku wananchi tutegemee nini kutoka kwenu? Tutegemee nini ikiwa nyinyi wenyewe katiba yenu mliivunja? Je, huku kwa wananchi si mtawavunja nyie? Tunasemaje? Tumechoka na utawala wa kibabe namna hii, tumechoka kuonewa, tunahitaji haki zetu za msingi. Leo wananchi wanalia, leo wananchi wanateseka, leo wakulima wanahangaika. I say, leo hii mahospitali ni shida, leo hii pembejeo ziko juu, leo hii mnatupeleka wapi taifa hili? Mnatupeleka wapi? Taimu hii ukishika shilingi 10,000 haina thamani kama zamani. Mmefanya nini? Au kwa sababu nyinyi mnakula vizuri, au kwa sababu nyinyi mnasomesha watoto wenu vizuri, na ndio maana mnajua kabisa madarasa mliojenga watu wanakaa chini, wanafunzi wanakaa chini, na ndio maana watoto wenu hawasomi kwenye shule za kata. Kama ni uongo, anitajie mmoja ambaye hapa ni kiongozi mkubwa, mtoto wake anasoma kwenye shule za kata. Hakuna. Wote utasikia wampeka watoto nje, wampeka watoto kwenye shule za gharama, international school, lakini kwenye shule za kata haa. Mnajua kabisa kinachopatikana pale, elimu ya pale ni duni, ni duni kabisa. Mnafanya mchezo na taifa hili, eh? Mnahonga wananchi ili mpate madaraka. Saizi hatihati za kugombea, mnapeleka vitenge kwa wananchi, mnapeleka machumvi kwa wananchi, mnapeleka baskeli kwa wananchi. Huo ni uharibifu wa fedha. Mlikuwa wapi toka zamani? Barabara nyingi mitaani hazipitiki. Iangalie barabara ya Morogoro Tunduma, iangalie Morogoro Iringa, iangalie International Road, mashimo mashimo imechimbika chimbika, haieleweki kabisa. Angalia barabara ya kwenda Nangwanda sijaona, haieleweki. Mabarabara yote hayasomeki kabisa. Mnajenga barabara chini ya kiwango, mnatumia fedha vibaya. Sisi ndo tunawalipa mishahara kwa kodi zetu, lakini wapi hamsikii? Ninasema ipo siku mtatafunwa. Huo uovu mnaotenda utawatafuna, huo uovu mnaofanya utawatafuna kabisa. Mungu haziakiwi, Mungu hapingwi, Mungu hapingwi. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko tena haswa tunahitaji mabadiliko kwenye nyanja zote za kiuchumi, za kijamii. Tunataka mabadiliko, tunataka viongozi ambao watalitetea taifa hili. Tunataka viongozi ambao watasimama kwa maslahi ya wananchi, sio kwa maslahi yao. Uongozi ni wito. Sasa kama unatumia hela kwenda kupata uongozi, unaniagana taifa hili, unaishugana taifa hili, una njama gani unazicheza katika taifa hili? Hayo mabilioni unayohonga ili upate uongozi utayarudisha na nini? Kama huji kuchukua fedha za umma wewe, kama huji kubeba fedha za umma, huji kudhulumu madini watu, eh? Huji kudhulumu kodi za wananchi, eh? Tumechoka, tumechoka. Itakuwa mwisho kubambikizia watu kesi. Tunajua wapo ambao wamefungwa kwa kubambikiziwa kesi, tunajua wapo ambao walijaribu kuikosoa serikali mpaka sasa wamepotea, tunajua, tunafahamu kabisa, lakini tunawaambia Mungu anawaona. Tanzania, Tanzania, nakupenda nchi yangu, nakupenda sana, ila viongozi waliopo katika nchi hii ni takataka kabisa. Hawako kwa ajili ya kutetea taifa hili, hawana uchungu na taifa hili, wapo kwa ajili tu ya matumbo yao binafsi na watoto wao. Wamegeuza taifa hili kama la baba yao, taifa kama la mama yao. Hatuko tayari. Msipofanya mabadiliko, mabadiliko tutayafanya sisi wananchi, sisi vijana, sisi sauti ya umma. Tutaunguruma mpaka kieleweke na hatutaacha kuongea.
Nadhani sasa mnakubaliana na mimi kwamba CCM ndio chama pekee ambacho Kinavunja sheria na utaratibu kushinda chama cha aina yoyote kwenye hii nchi. Ushahidi ni ile ishu ya juzi, wamerudia, wanaitishana mtandaoni, wanafanya kikao mtandaoni. Toka lini? Toka hii dunia imeumbwa, toka lini wakaitishana? Yaani wametoka kufanya mkutano mkuu, wanaona wamekosea tena, wanarudi tena, wanaanza tena, oh, hapa tuunde unde, bomoa nyumba nzima. Kwa nini? Unajua kabisa hii nyumba imeshaweka ufa. Ukiona nyumba imeweka ufa, jua chini huko kwenye msingi hamna vitu vya kushikilia hiyo nyumba. CCM imeoza, piga chini. Yani hii Tanzania right, kama watu wote wangekuwa na akili kama za mimi, hakika hii CCM, haki ya Mungu tena, mimi nilikuwa nakwambia hivi, tunaipiga chini kwanza. Tunahitaji tupate kwanza mawazo mapya, halafu hii CCM ndipo ije. Hii CCM imetuchelewesha sana. Mimi mpaka nachoka.